Ili wengine watakapokuja sasa kazi ianze rasmi. Ndugu zangu, jana tulikuwa Tarime Nyamongo. Tumekuja asubuhi kwa ajili ya kuonyesha solidarity ya mkutano huu. Ndicho kilichonileta hapa. Na mimi leo na kazi moja ya kumsifu DP World. Ni msela ana akili kuliko wabunge wenu. Anakuambia tufanye mkataba wa shamba lako. Anakutengenezea mkataba, unasema huu shamba lako nitalichukua milele na milele. Na wewe ukasema amen. Wewe uliyesema amen ndo mjinga. Juzi juzi United Arab Emirates UAE wamesaini mkataba na Kongo wa kuchimba madini ya thamani ya bilioni 1.9 dola za Kimarekani. Wiki hii walienda Kenya wakasaini mkataba na makubaliano na Rais Ruto wa kufanya biashara. Waarabu wanaangalia miaka 100, miaka 200 mbele ya wajukuu zao wataishije. Wabunge wenu wanaangalia 2025 watapata wapi pesa ya uchaguzi. Unapokuwa na viongozi mawazo yao ni uchaguzi na sio kizazi kinachokuja, bado kidogo figo zenu zitasainiwa kuuzwa China. Rosemary amesema hapa, soko la Afrika Mashariki na Kati zaidi ya watu milioni 400. Tanzania ina pwani ndefu, ina ziwa Victoria linaunganisha nchi tatu, ina Tanganyika linaunganisha nchi tatu, ina Nyasa linaunganisha nchi mbili. Anakuja mgeni anakusainisha mikataba ya kumiliki lojistiki zote katika maziwa yako, na wewe unasema, anakwambia nataka mkataba mimi na wewe uwe wa milele na milele, na wewe unasema amen. Mjinga sio yule aliyekuja kukusainisha, mjinga ni wewe uliyeshindwa kufanya tathmini ya kiuchumi.